Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
Na kwa niaba vile vile ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na wanakikosi, naomba nishukuru na vile vile naomba nikukaribishe sana hapa kikosini pamoja na msafara wote ambao umekuja nao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yetu sisi tumepewa jukumu moja tu. Kimsingi napenda kusema kwamba tunaunga mkono kwa nguvu zote katika juhudi zako hizi za shughuli zima za ujenzi wa shule za sekondari na msingi. Sisi kama wana kikosi tupo tayari na wakati wowote na kwa jinsi moja au nyingine, ndio sababu tumekubali na ni taratibu na tumepewa maelekezo kwamba tuhifadhi vifaa vyote vya ujenzi vya shughuli hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie kwamba hapa ni mahala salama ambapo kamati yako ya ujenzi imeamua kuhifadhi, na mimi kama na kikosi nasema hivi, nitakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunahifadhi vifaa hivi vya ujenzi vikiwa salama na vitatumika kulingana na taratibu zote ambazo kamati ya ujenzi itakuwa imejiwekea. Baada ya kusema hayo, nitamwomba kamishna msaidizi wa magereza ambaye nimeambiwa ndo makamu wa mwenyekiti wa ujenzi, naomba aendelee kufafanua shughuli hii kwa ujumla. Karibuni sana, asante sana.
Makamu mwenyekiti wa kamati hii ya ujenzi wa ofisi za walimu mkoa wa Dar es Salaam, nachukua fursa hii kwa niaba ya wanakamati wote kukaribisha eneo hili la JKT Mgulani, ambapo kwa leo unaendeleza na kuonyesha wazi kwa Watanzania, wana Dar es Salaam na walimu kwa ujumla kwamba wazo lako ambalo uliliwaza sasa sio wazo tena, ni vitendo. Kwa maana leo hii unadhihirishia tena Watanzania kwamba wewe ni mchapakazi na wala sio mtu wa maneno. Kwa hilo, wana Dar es Salaam, Watanzania, wanakamati na wote tulioko hapa tunakupongeza. Hongera sana. Kwa sasa hivi tendo ambalo litakuwa mbele yetu ni kuonyesha umma wa Tanzania kwamba nia unayo na tayari malengo umeshayaweka na uwezo wa kutenda kazi hiyo unayo. Ndio maana leo hii tunapokea mifuko 10,000 ya simenti ambayo imenunuliwa kwa gharama ya shilingi milioni 100, fedha ambazo zimetolewa na benki ya CRDB siku chache zilizopita. Na leo hii fedha zile zimegeuzwa kuwa malighafi au vifaa vitakavyosaidia katika ujenzi wa ofisi za walimu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hilo nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukukaribisha useme machache kwa wana Dar es Salaam, kwa Tanzania na kwa walimu kwa ujumla, na hasa kubwa likiwa ni lile la kuwaomba waunge mkono juhudi zako ambazo sasa zimebadilika kutoka kwenye maneno na ndoto, sasa ni vitendo. Karibu sana afande.
Mgulani oye! Na kwa kweli nilikuwa nakuja huku kwa ajili ya kuona ghala lenyewe liko wapi na kuondoka. Kwa naomba msamaha sana. Najua sijui kwa nini sikupata hata mtu wa kunikumbusha au kunong'oneza kuna watu wanakusubiri kule.
Mniwe radhi kwamba hata niliokuwa nao hawakuwawaza. Lakini la pili niwashukuru kwa uvumilivu wenu, sababu ni sadaka tosha muda mlioutenga na kutusubiri. Sina cha kuwalipa bali ya kusema asante na mnisamehe kama nilivyosema. Mwenyekiti wangu wa kamati, makamu mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na ndugu yangu kamanda anayesimamia kikosi chetu hiki na askari wote na wanakamati wote, kazi hii tunayoifanya inawezekana isiwe ni kazi yenye tija kwa baadhi ya watu, lakini mimi nataka niwahakikishia ni kazi yenye heshima na tija kubwa sana mbele za Mungu na mbele za walimu na watoto wa Dar es Salaam. Ni kazi yenye tija mbele za serikali yetu ya awamu ya 5 na kwa Watanzania wote wanaopenda maendeleo. Ni kazi ambayo tunapaswa kuifanya usiku na mchana ili matokeo mazuri tunayoyategemea kuyapata kutoka kwa watoto na wanafunzi yakapatikane kwa wakati, mazingira yanapozidi kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo nikushukuru wewe mwenyewe kiongozi wa kikosi chetu kwa kukubali tumia pahala hapa kama sehemu ya kuhifadhi vifaa ambavyo wananchi wanaendelea kuvitoa, na kwa moyo ambao umeuonyesha, kwa yote ni baraka ambazo Mungu anatupatia ili kukamilisha kazi hii. Wanakamati wanafanya kazi ngumu nzito usiku na mchana. Kama ni njozi basi walizonazo wanaota tu ofisi za walimu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa moyo wao na kwa kujitoa kwao usiku na mchana. La tatu, niendelee kuwashukuru sana ndugu zetu wa CRDB kwa uaminifu wao wa kutoa ahadi na kutenda. Walituahidi kutupatia milioni 100 siku ya Jumatatu ya wiki hii, na tayari wameshaweka milioni 100, na hii milioni 100 ndio imekwenda kununua simenti mifuko 10,000 tunayoiona hapa. Hii ni dalili njema ya kwamba CRDB iko pamoja na kampeni ya serikali ya awamu ya 5 na iko pamoja na walimu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwapatia ofisi nzuri. Shukrani zetu ziende kwao na kwa wafanyakazi wao, lakini na kwa wateja wa CRDB. Na sambamba na hilo, wameshafungua tayari madawati kwenye benki zao kuhakikisha kwamba wananchi wanachangia, mwenye 500, mwenye 1000, wanaokwenda pale kwenye kila branch kuweka kiasi kidogo au chochote kila walichonacho, na wao CRDB watakuwa nakiwasilisha kwetu kila baada ya mwezi mmoja, na yenyewe inatupa faraja kubwa sana ya kwamba kampeni hii inaendelea kushika hatamu na hatimaye kufanikiwa kujenga ofisi za walimu. Jambo la nne ni washukuru wadau ambao wameshaendelea kujitokeza na wanaoendelea kujitokeza. Nimeambiwa kuna wengine wanatupa mabati, na kwa sababu tayari sehemu ya kutunza vifaa tunavyo, tayari kuna mabati nimekwisha kuyapata zaidi ya 11,000, na yenyewe tutayaleta hapa kama sehemu ya kuyahifadhi wakati tukisubiri kuwezeka. Lakini ndugu zetu wa Alaf nao wanaendelea kujipanga, waone mchango wao watakaoweza kuutoa. Na kama vile haitoshi, tuna ndugu zetu ambao wameshatoa vifaa vyote vinavyohusika na nyaya, maanake kuanzia wiring zote za ofisi 402, soketi zote wameshakwisha kutupatia, pamoja na taa na feni kwenye ofisi za walimu. Sambamba leo tuna ndugu zetu wana kampuni ya Kichina, wao wamekubali kutoa vyoo na masinki. Kwa hiyo naendelea kutoa wito na rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, yoyote yule aliye na mchango asisite. Kamati imeshajipanga na inafanya kazi ya kupokea. Wapigie simu, watakufuata ulipo. Na kama vile wewe ukiona kuna usumbufu, soma ile account number inayopita kwenye TV ya Channel 10, ichukue ile account, tuma kiwango ulichonacho. Sambamba na hilo, tumepata kampeni nyingine ya kutuma fedha, wanaita sim banking, kwa kutumia simu yako hiyo hiyo unachukua akaunti ya CRDB unadumbukiza pesa, na mwisho wa siku tunapata mchango wako.
Kwa naomba sana wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake na wale walioko nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, tushikeni mkono tutimize ndoto tuliyokuwa nayo. Ndoto hii ni ya kutengeneza mazingira mazuri ya walimu wetu. Itakuwa ni furaha kubwa mno walimu hao wakiwa na ofisi nzuri, tena zenye furniture nzuri, wakafanya kazi yao ya kuwafundisha watoto katika mazingira mazuri. Nina uhakika tutapata matokeo mazuri. JKT, Jeshi la Magereza na ndugu zangu wote wa pande zote, jeshi la polisi, wamekubali kuifanya hii kazi usiku na mchana katika kujenga, kutengeneza matofali na mwisho wa siku tukabidhi ofisi. Na wao hatuwezi kuacha kuwataja majina yao, tutaendelea kuwakumbuka vizazi na vizazi. Nazo taarifa zingine tunategemea hivi karibuni, ndugu zetu wa NSSF wameshakubali kutuchangia, na ndugu zetu pia wa wapi wanaitwa wale? PPF. PPF nao wamekubali kutuchangia. Kwa na uhakika michango hii yote inakwenda kuleta chachu ya mapambano dhidi ya mazingira mabovu ya mwalimu na hatimaye kumrejeshea mazingira mazuri na kumpa heshima yake ili afanye kazi yake kikamilifu. Kwa naomba na wala sitachoka kuwaomba wananchi wenye uwezo na wale wanaoona hawana uwezo wa pesa lakini wangeweza kushiriki kwa nguvu zao, ninawasihi sana wafanye hivyo. Kitendo cha kufanya hivyo itatusaidia sana sisi kufanikisha na kutimiza ndoto na azma ya mazingira mazuri. Na ikumbukwe Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametupa elimu bure, ameshaonyesha njia. Na mwaka jana alitupatia zaidi ya bilioni 2 mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kujenga madarasa katika kuhakikisha tunauisha na kuboresha mazingira mazuri ya wanafunzi. Kwa sisi hatuna budi kuendeleza juhudi hizo, kwa sisi na sisi kuchangia kile kitu tulicho nacho ili hatimaye tufikishe malengo ya kuboresha mazingira yakiwepo madarasa, vyoo vya walimu, ofisi za walimu, madawati na mwisho wa siku watoto hao wapate elimu inayokusudiwa. Kwa hiyo nawashukuru sana JKT kwa mapokezi yenu mazuri na kwa muda wenu, na nimepata nafasi ya kutembelea madarasa yale ambayo niliwapa mabati kwa ajili ya kuwezeka madarasa 24, lakini nimefurahi kupewa taarifa kwamba mmewezeka madarasa yatakwenda kuwezeka zaidi ya madarasa 28. Kwa ni hatua kubwa na nzuri zaidi, na nimeyaona kwa kweli yanavutia, na mimi na imani wanafunzi wa hapa Jitegemee watapata elimu nzuri katika mazingira mazuri. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, niko tayari kuliona ghala letu. Asanteni sana.
Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.